Katika ulimwengu wa siasa yako maneno ambayo unaweza ukayatumia katika wakati unaelezea mambo. Kwa mfano neno kwina. No, kwina ni tamaa, ni tamaa kuu. Yani hakuna tamaa ambayo inazidi kwina. Yani ukisikia mtu ana kwina ya madaraka katika siasa, yani huyo mtu kweli madaraka anayataka kwa gharama zozote vile, yuko radhi apeleke watu jongomeo njia ya marahaba. Mtu mwenye kwina ya madaraka, hiyo ni tamaa kubwa sana. Mimi nakueleza vile, hamna tamaa inayozidi kwina. Kwina ni kiwango cha juu sana cha tamaa. Kwa hiyo ukisikia pia mtu ana kwina ya mali, maana kwamba ana tamaa kuu ya mali, yuko radhi apeleke watu jongomeo njia ya marahaba kusudi ajipatie mali, yuko radhi ataku apate mali. Na unaweza tumia neno jingine katika wigo wa siasa ukaonekana Mswahili mzuri. Kwa mfano unasema mimi si mlungizi wa falsafa zake, mimi na yeye hatupiki chungu kimoja kwa sababu mimi si mlungizi. Mlungizi ni mfuasi. Au unaweza sema pia mimi kwa kweli, kwa imani na kwa fikra tunduizi na kwa falsafa ni mlungizi wa mawazo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maana kwamba mimi ni mfuasi. Neno mfuasi ni mlungizi. Nalitumia lile, lakini pia katika siasa unaweza pia ukatumia neno hili maluja. Na luja ni mwizi, ni mwivi. Lakini ukisema maluja wa kisiasa, maluja wa kisiasa ni watu waongo, wanatoa ahadi chungu mzima hawazitimilizi. Tumekumbwa na maluja wa kisiasa. Nacheko utafikiri mazuri. Ni Kiswahili tu, ni ulumbi. Sasa wachambuzi wa mambo katika redio, katika televisheni, tumieni maneno hayo wakati unaelezea hali fulani hivi. Ana kwina ya madaraka huyo, ana kwina ya mali huyo, huyo ni luja wa kisiasa, msimsikize, maana ni mwizi huyo, anaahidi vitu hapana kutimiliza. Lakini pia kuna maluja wa mapenzi. Maluja wa mapenzi walaghai wale, wanakupiga mafamba, wanakupiga mafamba, unaingia kingi, unawapa vitu vya thamani afu wanalala rinda hivi. Uoni wameingilia wapi? Ni maluja, maneno yao matamu hivi. Ukiwasikiliza wanaweza wanakujengesha ghorofa angani. Akenante na mimi nakueleza. Wana nyama ya ulimi, maneno matamu, maneno laini, wanajua kubemba. Hao ni maluja wa mapenzi. Tuma maneno hayo utaonekana ase jamaa ni Mswahili mzuri sana. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu ukadabau fakir, na yuka huku ikiweseka kiwendo wazimu. Naam, ulumbi kila pahala.